Je, tutayakabili vipi matatizo hayo ambayo yanatuletea shida? Kwa tunayakabili vipi? Kitu cha kwanza niliona kwamba mambo mengi yanatokea kwa sababu tunasikiliza sana maneno. Maneno ya watu wanaokuletea mara nyingi imekuwa sababu kubwa sana ya kuharibika kwa vitu. Unasikiliza nini? Kwa hiyo usiruhusu umbea, wambea wakuletee maneno. Usiruhusu, kwa sababu unapoyaruhusu yanakufanya sasa ndio unaanza kufuatilia, unaanza kuhisi kwamba humu ndani siko salama, unaanza kujihami, alafu unaleta matatizo. Kwa hiyo usiruhusu wambea wakuletee maneno, achana na hiyo, kwa sababu yatakuharibia. Jifunze kudharau mambo hata kama yanauma. Kuna mambo ambayo yanauma sana sana, lakini jifunze kudharau, uyaache, yani usiyafuatilie. Ni kweli yanauma na sio rahisi, lakini jitahidi, jaribu kuacha kudharau mambo ambayo yapo, na huenda wambea wamekuletea, wamekwambia mambo fulani, yaangalie na uyapime, halafu jifunze kuyadharau. Lakini pia kuna jambo lingine ambalo unatakiwa kulifanya, kufuatilia usalama wake hata kama unauma. Jana tuliona kwamba asilimia kubwa ya nyumba zetu kuvunjika na taraka ni michepuko. Ni michepuko asilimia kubwa. Na sasa na mapombe nayo yanaingia humo ndani, kwamba mlevi naye nyumba zake zinavunjika kwa sababu hana mpangilio, hana msimamo, anapiga ovyo mke wake, maana yule mama atachoka, mwisho ataondoka. Lakini ukijifunza kutafuta usalama wake, kuna kitu ambacho nilikuwa naongea na dada mmoja akaniambia, mama mchungaji, nimejifunza kuangalia usalama wake. Na baada ya hayo kuna neno aliniambia yule bwana. Anasema nilipokuwa nikijitahidi kufuatilia usalama, kila wakati napiga simu, baba umeshindaje? Uko salama? Uko wapi? Anamuuliza, anajitahidi kuandika message hata kama hajibu. Anapiga simu, wakati mwingine hazipokelewi, lakini anaendelea kupiga simu. Anaandika kwenye WhatsApp, kwa sababu kwenye WhatsApp utajua kwamba amesoma. Anasema unaendeleaje, hujambo? Kitu cha ajabu kilichotokea, yule dada anasema hivi, anasema yule bwana kuna siku alikuja akamwambia, akasema, unajua mke wangu, ukipiga simu, simu inalia, naangalia nakuta ni mke wangu, na mimi niko kwa mchepuko, huwa ninavaa nguo ninaondoka, maana moyo unaniuma sana. Naona hivi nimemsaliti mke wangu, na ananipigia simu halafu ananijulia hali kwamba uko wapi mme wangu, mbona uko wapi baba, sasa ni usiku, uko salama? Kwa hiyo tujifunze kufuatilia usalama wao hata kama unauma. Unajua yuko wapi, unajua yuko wapi, fuatilia usalama wake. Anasema siku moja alikuwa anataka kuingia, yuko mlangoni, amepaki gari nje, anataka kuingia, ghafla simu inalia, alafu anapokea, katoto kake kanasema, Daddy, I love you daddy. Aligeuza hata hodi ya kupiga, akageuza, akaingia kwa gari, akarudi nyumbani, akaenda kukahug kale katoto kakukumbatia, I love you too my baby. Jaribu kufuatilia usalama wake. Jaribu kufuatilia usalama wake. Kitu kingine, funga masikio yako. Funga masikio kusikiliza ya watu na yapitayo. Jitahidi kutokusikiliza. Unajua kwa nini ufunge masikio? Kwa sababu unaweza tu kunapita, sio lazima wale wambea wanaokuja kuletea nyumbani. Unajua watu wakitaka kukufanya vibaya au kukuumiza au kukuletea story au Ambazo ziko habari ya mjini. Anaweza tu kuwa anapita na kukuta huko hapo unapita, halafu anakuambia wanajifanya wanasemezana. Hivyo baba fulani wewe ulimuona au mama fulani unajua anakokwendaga. Kwa hiyo wewe unasikia, jaribu kufunga masikio yako. Acha kusikiliza habari za mjini. Jaribu kufunga masikio yako. Kitu kingine, acha kesi za kila siku, acha. Baba anarudi nyumbani, kesi wewe, kesi kila siku. Oh, sijui zikafanya nini. Wakati mwingine hata kama mtoto kafanya kitu fulani, jaribu kuziacha, zinavunja nguvu. Zinavunja nguvu. Kwa hiyo unabaki, yani we mwenyewe kwanza unavunjika moyo, na yule mwanaume naye anavunjika. Zinatoa hamu, hisia zinatoka, kwa sababu yule anaporudi kutoka nyumbani anajua nitakwenda kukutana na nini, na kesi. Kwa hiyo hisia zake zinatoka kwako. So jitahidi kuacha kesi za mara kwa mara, na hasa usiku. Hasa usiku. Usipeleke kesi usiku, kwa sababu ndio wakati wa kulala, ni wakati wa kuongea maneno mazuri. Nyinyi mnaongea kesi, unavunja nguvu na hisia zinatoka. Anasema fanya mambo mema. Fanya mambo mema nyumbani. Wanawake wengi tumeshindwa kuvumilia. Wakati nyumbani panakuwa na shida na matatizo, basi sasa wewe unaona sasa, mimi siwezi kufanya. Yaani ukifanya mema, umejua kabisa kwamba ametoka wapi. Ametoka kwa mchepuko, lakini unampokea. Fungua mlango akigonga, mkaribishe vizuri, mpokee, karibu baba, karibu nyumbani. Fanya mambo mema. Mambo mema yale ni akiba kwako, ni akiba kwako, kwa sababu anapokuwa akikumbuka kwamba hivi huyu mwanamke ni wa aina gani, pamoja na yote niliyoyafanya, pamoja na kwamba ninamchukia na narudi usiku, nina huko pesa zote nimepeleka mitaani, natesa watoto wake, ye mwenyewe anapata, lakini bado ananiheshimu, ananifanyia vizuri, hata hawezi kujirudishia. Ni mwanamke gani huyu? Itakusaidia kurudisha kumbukumbu zake nyumbani. Fanya mambo mema. Wakati mwingine mtu mmoja alitumia neno, alisema msapoti kwenye ujinga wake. Alitumia hilo neno. Lakini sijui nisemaje. Unajua, kwa mfano, anachelewa kutoka, yani huwa ana tabia ya kutoka maybe saa 12 jioni. Anatoka akienda sehemu fulani ambako wewe unajua kabisa anakwenda wapi. Halafu unashangaa siku hiyo haondoki. Jamani mume wangu, baba fulani, umezoea kutoka, sijui unataka kuongea na rafiki zako, sijui wewe unaenda wapi, lakini mbona leo hutoki mume wangu vipi? Katika hali nzuri ya tabasamu na lenye huruma. Usimwambie kwa kitu gani kimekukuta leo? Mbona hutoki? Angalia, michepuko wanakusubiri. Sijui mwambie baba, siku zote huwa unatoka out. Out leo vipi? Out leo vipi?
Unamwandalia na suti yake.
Huyu mtoto hapa, huyu mtoto huyu. Na wakati mwingine anaongea. Si unajua wanaume wakishakuwa wameondoka nje, mawazo yako nje, hayako nyumbani tena, wanafanya vitu wakati mwingine makusudi. Anafanya vitu nyumbani kwa uwazi pasipo kujali. Dada mmoja aliniambia akasema, mama mchungaji, mimi kwa kweli huwa naumia. Akirudi nyumbani akikukuta wewe amekasirika, hacheki hata jambo ukimsalimia, mimi mzima tu bwana, nimechoka, anatoka na kwenda. Lakini anaweza akaoga akakula, alafu akakuja kukaa kwa kiti, anasema anafika pale alafu anachukua simu yake, anaanza kuchati, anafurahi, anacheka. Nadhani unajua anaongea na nani. Sasa msaidie kwenye hilo ili kusudi aone kwamba kitu gani kipo. Atakapoanza Kukaa kwa kiti alafu haongei, hatabasamu, muulize, "Daddy, what happened today? Kitu gani kimetokea leo baba? Mbona hautabasamu? Au message hazijaingia nzuri zinazokufurahisha nini baba? Kulikoni?" Ni dawa kubwa sana katika maisha yake, hawezi kusahau. Msaidie. Mbona huna furaha? Lakini pia usisahau kumwombea anapotoka. Hili ndio jumla ya mambo yote yamekwisha kusikiwa. Usisahau kumwombea anapotoka.
Amina.
Unajua wanawake tunanyongea, tunaumia sana, kuna pigo la moyo linatukuta. Lakini ili kusudi kwanza wewe mwenyewe unapata dawa tiba, na mbili unamtibu yeye pia, na tatu unatibu familia. Sasa muombee kabla hajaondoka. Unapomwombea, hata kama unajua anakwenda wapi, baba msaidie mume wangu huko aendako aende salama, mrudishe vizuri, mpe siku njema, na halafu mlinde arudi salama tena nyumbani. Unafikiri atatoka?
Hatatoka.
Hata akitoka atafika sehemu fulani, kwa sababu alikuwa ameshapanga kutoka, lakini ombi lile litamfikisha mahali fulani, alafu anageuza anarudi. Sasa, unajua mke wangu nilikuwa nataka kwenda sehemu fulani, nimekuta hayupo. Wakati muongo, kumbe ulimuombea. Hivi kweli anakwenda kwa mchepuko, alafu namuombea aende salama, akafikia huko na mambo yote hata kweli huyo anakuwa shetani alishamwingia kwenye kichwa chake na hatatoka kamwe. Lakini kama ni binadamu mwenye moyo wa huruma anayetazama, ni lazima atageuka, atarudi. Usije acha kuwajibika. Usije ukaacha kuwajibika. Wanawake wengi kwa sababu ya machukizo yale, si umejua kwamba anarudi saa 3 za usiku, ametoka kwa mchepuko, basi wewe huwezi kumfungulia mlango, umekasirika, alala huko huko, tena ndo unamtuma. Nenda huko huko, kalale huko huko, sifungui mlango na humu ndani hauingii. Atakwenda, hawezi kuingia kwako, atalala huko huko. Tuone nani bingwa, yeye au wewe. Mwanaume akomeshi, nikwambie. Kwa hiyo usiache kuwajibika. Pika maji yaoge vizuri asubuhi. Tengeneza breakfast ya nguvu, mwekee. Tayarisha nguo zake avae na kwenda kazini. Nyoosha. Mpangie apendeze, halafu msifie. Unapendeza mme wangu, ndio maana nilikuchagua. Unapendeza baba. Kazi njema mme wangu, na kuombea. Baba msaidie mme wangu, angalia alivyopendeza hivi, macho ya shetani yasipite mbele yake. Simama pamoja naye, nenda naye baba, halafu mrudishe tena jioni. Muombee. Usikose kuwajibika. Pika chakula, fua nguo, kila kitu fanya, kwa sababu wewe ni mke wa nyumbani.
Amina.
Sawa? Kwa hiyo unajitahidi kufanya majukumu yako. Usiache kufanya majukumu yako eti kwa sababu anachepuka kaoge huko huko. Ataenda kuoga kweli. Ataenda kuoga na ataoga haswa. Ataoga. Ataoga vizuri.
Tena maji yenye iliki
Anamwekea mpaka na rosemary kwenye maji ya kuoga. Ataoga haswa.
na tangawizi.
Sasa nini tufanye? Sasa nini tufanye? Nakwenda mpaka saa 10:30 na robo. Saa 10 na robo. Okay. Sasa nini tufanye basi? Anasema jitahidi kuwa muwazi kwa familia. Kuna mambo madogo madogo ambayo yanafanya nyumba zinakuwa hivyo zilivyo. Wakati mwingine taraka, wakati mwingine magomvi yasiyo na sababu, ni kwa sababu ya kuficha vitu. Unaona? Jitahidi kuwa muwazi. Unaona kama wewe hauko na shida kwenye simu yako, sababu gani uifunge simu na password? Kwa nini? Nini kinachokufanya uweke password kwenye simu yako?
Eti watoto wasichezee.
Watoto wasichezee. Hakuna cha watoto. Kwani mtoto wako akichezea simu yako kuna shida gani?
Kwani hiyo simu ni kigali cha kuchezea?
Kwa hiyo jitahidi kuwa muwazi. Acha kufunga simu.
Baba mmoja siku moja yule mke wake anakuja bwana. Unajua mimi na kesi nyingi za nyumbani, ndio maana ninawaletea visa vingi vingi. Mdada yule amekuja anasema, mama mchungaji, mimi kwa kweli mimi yani mimi mwanaume huyu. Nikamwambia nini mwanangu? Kaa chini ongea basi. Anasema baba, mama, jana alikuwa anaoga. Simu kumbe alisahau sebuleni, anaenda nayo mpaka bafuni. Sasa simu kasahau wapi? Sebuleni. Sisi ikalia.
Hey.
Hey, katoka bafuni na mapovu kichwani. Nusura asifunge kitaulo na watoto wako sebuleni. Kwa hiyo ameshikilia kitaulo, anakuja mbio, anakimbia kuja kuwahi nini?
Simu.
Ina nini? Ina nini? Ina nini?
Spensioza alikuwa anapiga.
Kengine kaliona simu imeandikwa mwenyekiti. Sasa kakasema, mama, simu baba inaita mwenyekiti, atakuwa na kanajua mwenyekiti si yuko nyumba ya tatu, mwenyekiti wa mtaa. Kakasema mama, simu ya baba inaita mwenyekiti, mwenyekiti, mwenyekiti. Akasema iache hapo, akitoka kuoga atakuja kuichukua, ataangalia mwenyewe. Sasa ikaita tena, kale katoto sikajinga, kakachukua kaka swipe, kakasikiliza. Hello. Kabla kajasema hello, yule mchepuko kaanza, oh my darling, sijakuona, mbona umechelewa sana kufika? Imekuwaje my love? Ha?
Oho.
Katoto kakachukua simu kakaeka chini. Kakamsubiri baba atoke bafuni. Kakamwambia hivi, daddy, kwani kuna my love mwingine zaidi ya mama yangu? Yupo eh? Kwa nini umemuita darling? Darling si unamuitaga mama? Nini kimetokea baba? Na kanauliza na mama yake yuko hapo pembeni. Jibu utalipata mwenyewe kilitokea nini. Jitahidi kuwa muwazi kwa familia. Usifiche mambo. Yaani naweza nikastiki kidogo kwenye hizi simu. Simu hizi ndizo zilizosababisha mambo mengi sana na mabaya katika nyumba na kuvunjika kwa nyumba nyingi zimevunjika pia kwa ajili ya simu. Na simu hizo ni mchepuko, ndio maana nimewambia hivi, asilimia kubwa ya ndoa kuvunjika ni michepuko. Na hizi simu walizotuletea hizi ndio matatizo sasa. Mama akiandika message, baba habari za kazi huu saizi mchana, anamwandikia ofisini, baba hajibu. Mchepuko akiandika message, mpenzi wangu umeshindaje huko kazini, anajibu haraka afu anaweka na kikatuni kinasema I love you. Umeona eh? Kwa hiyo tumeshindwa kuwa wawazi kwenye familia, na sasa inaanza kuleta maswali. Unajua hata kama alikuwa na kuamini, hana shida sana na wewe, lakini vile ambavyo una sirisiri zile simu nini, anaanza kupata mashaka kwamba kwani kuna nini? Kuna nini? Password mpaka kwenye message. Password, yani unatamani uweke password hata mpaka pale juu. Ingekuwa inawezekana kuweka password kwenye screen, ungeweka ili isiwe inaonyesha. Jamani, jaribu kuwajulisha familia yako kitu kinachokusibu familia. Waambie wakati mwingine kuna kitu kinakusumbua, kinakusibu kitu fulani kinakuumiza. Waambie familia, share nao kwamba mwenzenu nina matatizo haya, ili familia ipate kujadili, ione namna gani itakusaidia. Kwa hiyo washirikishe familia matatizo yako. Badala ya watu wa nje. Mara nyingi tumeshare na watu wa nje, tumeacha kushare na familia. Kwa hiyo changia mawazo yako na maumivu yako na shida zako na familia. Shirikisha mipango yako. Unajua watu wengi, nyumba nyingi, baba hashirikishi mipango na familia. Hata wanawake sasa hivi tumekuwa na wanawake ambao wanafanya kazi, wana uwezo mkubwa. Unaweza ukashangaa ana uwezo kuliko hata mume wake, lakini hashirikishi mume yale mipango yake wala watoto. Yaani yeye ni yeye tu na maisha yake, na baba naye na yeye ni mwenyewe tu. Na tena wanaume ndio wanapitiliza. Anaweza kashirikisha watu wa nje ambao ni familia, kaka zake, dada zake, mama zake na baba yake. Hashirikishi mke na watoto, hafanyi. Hasa hilo nalo limekuwa tatizo kubwa la ndoa kuvunjika. Sasa inapoleta shida, sasa anapokufa, sasa kila kitu ulichokifanya ulishirikisha ndugu zako. Hivi Kwa hali ya sasa iliyopo, unategemea wewe umekufa, umeacha maduka na majumba na mke hajui. Yule kaka atamwambia mke wako kwamba kuna maduka?
Hapana.
Sio rahisi, ni wachache mno wenye huruma. The rest wataona wamepata fahari na mali, kwa hiyo hautaona. Utaanza kuteseka wakati mali zako ziko pale. Ni kwa sababu mume hakushirikisha au mke hakushirikisha familia zake. Anasema jitahidi kuvuta hisia za mwenzi wako na kisha kwa watoto. Vuta hisia. Vuta hisia za mtu aliye karibu. Unapovuta hisia unafanya, unajua kuna ile contact,
Mawasiliano.
mawasiliano au mgusano.
Connect.
Mgusano unapokuwa unatokea mara nyingi unaleta msisimko. Sasa labda tuseme kwa mfano, unajua kuna mtoto mwingine anapendwa tu yeye kuwa anakumbatiwa. Hata sisi wanawake pia tunatamani sana waume zetu wakifika watukumbatie na kutuambia umeshindaje mke wangu. Inaleta mgusano fulani ambao unafanya hisia zinakuwa nzuri. Kwa hiyo hata kama na upendo unajizalisha pale. Kwa hiyo fanya mahusiano mazuri, contact ambazo zitakufanya wewe na mkeo mkawa vizuri, na baadaye mtaambukiza watoto. Na watoto wanapenda nao kuwa kukumbatiwa, wanapenda sana, kwa sababu unapomkumbatia, oh, mwanangu umetoka shule, haujambo, unaendeleaje, habari yako shuleni, nimekakupatia kana una, oh, niko mikono salama ya wazazi wangu. Kwa hiyo usidharau hicho, ni kitu cha muhimu sana sana sana. Usitamke maneno mabaya haraka. Mara nyingi ukiwa na hasira unaweza kutamka kitu. Mdada mmoja alitamkiwa na mume wake. Alimuuliza hivi, baba, kwa nini unanifanyia hivi alafu unatoka nje unarudi saa 5? Najitahidi kadiri ninavyoweza na kupikia na kufanya kila kitu na kufanya mume wangu, lakini bado akasema sasa utanifanya nini? Utanifanya nini? Unalo la kunifanya wewe? Huna cha kunifanya. Nitafanya kadiri no, mimi ni mwanaume. Mimi ni mwanaume. Kwa hiyo huna la kunifanya. Kwa sababu alijibu haraka haraka, sasa alikuwa huenda alikuwa na safari zake, alikuwa anataka kufanya. Kwa hiyo amejibu haraka haraka, kile kitu kikamuumiza yule dada. Na ukishafanya hivyo hayatoki moyoni. Nataka nikwambie, hayatoki. Hata siku utakapokuja kusema unajua mke wangu siku ile nilisema tu kwa hasira, sijui nikafanya nini, umetengeneza kidonda jamani. Kabla hujatamka kitu, angalia kwanza, fikiria. Fikiria kwanza kabla hujatamka kitu. Jifunze kukaa kimya wakati mwingine. Mithali 15 na mstari wa kwanza anasema nini? Mithali 15 mstari wa kwanza. Jawabu la upole.
Mithali 15 mstari wa kwanza anasema, jawabu la upole hugeuza hasira, bali neno liumizalo huchochea ghadhabu.
Ndiyo, neno liumizalo linachochea ghadhabu, lakini jawabu la upole lina ugeuza moyo. Unasikia vizuri hata kama nimekuchukiza kiasi gani. Jaribu kutumia hekima kujibu. Acha kuenda haraka haraka, na wakati mwingine kaa kimya basi. Kaa kimya kwanza, ushushe mukari yako then ujibu. Usijibu haraka haraka. Na pia jaribu kusikiliza mijadala nyumbani. Jitahidi kufanya mijadala nyumbani ili usikilize matatizo na utatue shida za hapo. Ikiwa hutafanya hivyo, matatizo yanajirundika, yanaleta matatizo, yanaleta kutokuelewana zaidi, yanaleta ugomvi mwingi. Na familia inie pamoja. Napapenda hapa, ngoja nimalizie, muda wangu unakwisha, lakini nataka kusema hivi. Unajua anasema familia inie pamoja badala ya kutafuta yake. Ukarimu ni muhimu. Na ufundishe watoto wao wakarimu pia, kwa sababu wanaleta. Lakini kuna kitu fulani anasema hivi. Anasema familia ambayo ina mawasiliano mazuri ni kama wimbo mzuri.
Wimbo uliopangiliwa sauti ya kwanza, ya pili mpaka ya nne ni wimbo mzuri, lakini inapokuwa iko tofauti, ule wimbo hauwezi kuimbika. Nadhani waimbaji wananielewa vizuri zaidi. Ikiwa mwimbaji wa sauti moja anakosekana, wimbo hauimbiki. Au mwimbaji wa sauti ya tatu ana ya kwake, wewe unafundisha, yeye anaangalia simu au anafanya nini. Sasa amelinganisha na familia ambayo inakuwa na kila kitu, kila mtu ana chake. Kwa mfano, mwingine anapenda kuangalia mpira kwenye televisheni jioni, baba huyo. Mama naye anataka kuangalia wanyama kwenye safaris, kwenye Tanzania Safaris. Watoto wanataka kuangalia katuni, televisheni ni moja. Sasa hakuna maelewano. Kwa hiyo hayupo anayetaka kuachia mwenzie. Huo wimbo utaimbika? Hauimbiki. Hauimbiki. Kwa hiyo jaribuni kufanya wimbo uimbike nyumbani na majirani wauone. Wauone wimbo mnaoimba mzuri, sauti nzuri zinazotoka humo ndani, maneno mazuri yanayopendeza, kwa sababu mko pamoja na mna nia mamoja.
Amina.
Nyinyi ni kwaya ambayo ina sauti zote nne zinazosikika vizuri. Na nafikiri kama baba, ndio maana tulisema jana kwamba baba anapokosekana nyumbani kuna sauti moja kubwa inayosikika ya mama, na sauti ya mama ni sauti ya upole ambayo inabembeleza. Kwa hiyo baba kama kichwa cha nyumba anapokuwepo, sasa yeye ndo anachukua sasa utaratibu kwamba watoto wangu, mke wangu, ndio kuna mpira, ndio watoto kuna katuni sijui nini. Okay, tunataka tuangalie wanyama. Sasa tunafanyaje? Wekeni utaratibu, sauti nzuri isikike yenye wimbo mzuri. Acheni kufanya wimbo usipangike sauti zikasikika vizuri. Sauti zenu zinatakiwa zipangwe. Lakini nafurahi kuna tumaini. Hakuna kitu ambacho hakina tumaini na hakuna kitu ambacho kinashindikana mara nyingi ikiwa utamtegemea Mungu.
Amen.
Soma Wafilipi 4 mstari wa 6 na wa 7. Wafilipi 4:6-7. Wafilipi 4:6-7.
Filipi 4:6-7 anasema, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu.
Wafilipi 4.
Ndiyo.
Hebu anza.
Na 4 mstari wa 7.
Kuna
Na amani ya Mungu,
mstari wa 6.
msijisumbue kwa neno lolote,
Msijisumbue kwa neno lolote.
bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru haja zenu na zijulikane na Mungu.
Ndiyo. Msijisumbue kwa neno lolote. Haja zenu zijulikane na Mungu. Yaani Mungu anavyosumbuka na haja zako, wewe usijisumbue, wewe mwambie tu. Mwambie Mungu, mimi nasumbuka na hii nyumba, yaani hii nyumba nasumbuka nayo. Nyimbo hazipangiki, sauti hazitaki kushikamana. Kila mtu anaimba sauti ya 10 ya 20. Baba, hebu tutengenezee basi tuimbe sauti ya kwanza mpaka ya 4. Tutengenezee. Kwa hiyo usisumbuke. Na anasema akili yake ni zaidi ya vyote, akili ya Mungu.
Amina.
Na kwa sababu hiyo nia ya mioyo yetu itahifadhiwa katika Kristo.
Amen.
Nia yako ya moyo hiyo ambayo nataka iwe, Yesu ataihifadhi. Kwa hiyo usisumbuke sana. Mkabidhi mzigo wako, mkabidhi nia zako, kabidhi machozi yako, kabidhi familia zako. Bwana atatengeneza sauti zenye mpangilio na mwisho utakuwa ushindi. Bwana awabariki sana sana sana.
Amina.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.